Ni matumaini yangu umzima na afya kweli kweli, mwanamichezo. Njoo hapa tuzungumze michezo na burudani, ndipo sehemu pekee utakapoweza kuzipata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Karibu Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla, karibu Tanzania, karibu tuzungumze michezo ndani ya Chapesa Media. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo wewe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Mimi niko hapa katika vijiwe hivi vya Mwembe Yanga. Nia na madhumuni ni kukupasha wewe kile ambacho kinachokuwa kikihusiana na mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusu michezo na burudani. Kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa interview, tutakuwepo hapa kwa ajili ya kukupasha kile unachokitaka. Niko na mzee wangu Mzee Malinyi. Ni miongoni mwa wazee weusi kweli kweli kuliko wote wanaoshabikia klabu ya soka ya Simba. Au nimekosea mzee wangu?
Haujakosea, ndio rangi yangu mimi. Ndio natural yangu. Ni Mwafrika kweli kweli. Yaani kama Mwafrika, Mwafrika kweli kweli. Mwafrika wa asili. Sawa?
Tayari hiyo.
Yeah.
Bwana, tuanzie hapa Mzee Malinyi.
Ndio.
Uzima upo lakini familia uko salama kabisa?
Uzima upo, sijui wewe. Haijambo, sijui wewe. Salama kabisa, wajukuu zangu hawajambo.
Mimi niko mwenyewe. Mzee Salim, mbona kunipa majukumu?
Uko mwenyewe. Bado. Bado hujaja kuwa kwenye mambo haya. Hujaja kwenye mambo haya. Ah, changamka bwana. Umri unakwenda huo. Umri unakwenda deleki.
Ndugu zangu, msimsikilize Mzee Malinyi, huyu ana jambo lake bwana. Upo poa lakini?
Niko poa kabisa wa afya.
Bwana, mimi nataka tuzungumzie kuhusiana na michezo na burudani. Wekundu wa Msimbazi Simba bwana wamesogeza mbele siku ya tarehe ya uzinduzi wa jezi kutoka tarehe 27 kufikia tarehe 31. Hapa wekundu wa Msimbazi wana nini? Ama ndo hizi ambazo zimevuja, watu wanataka kurekebisha makosa?
Hapana, mimi hizo sio kwamba kwa sababu ya kuvuja. Mimi nafikiri itakuwa ni mipangilio ya mwandaji wa jezi, kwa sababu lazima tumsikilize yeye. Pengine yuko kwenye kukamilisha mipango yake kufika mwishoni. Sawa sawa. Ama pengine kuna vitu vingine anataka kuviongeza kwenye uzinduzi.
Anataka kuviboresha.
Anataka kuviboresha kwenye uzinduzi kwa sababu mzigo tayari ulishafika muda mrefu. Sasa pengine kuna manjonjonjonjo fulani kwenye maudambudambu yale kwenye uzinduzi ili amsha amsha iwe kubwa, jezi ziishe siku moja hata kama kontena 5.
Mambo ya kazi.
Sawa. Kwa hiyo hapo hatuwezi kupiga kelele, tunamsikiliza yeye mwandaji wa jezi.
Tajiri anasema nini?
Tajiri anasemaje na mipango yake.
Jairut anasema nini?
Sisi tunamsubiri yetu. Pesa ziko mfukoni. Pesa ziko mfukoni yani. Yani zinaita jezi, zinaita tu jezi. Unaona eh? Hata hivi tunasema japo kuchelewa hatuwezi kulaumu sana, lakini tulikuwa tunataka zile uzi mapema tuzivae. Sawa? Tuzivae. Unaona kama watu wamevaa mipasho, wanatembea na mipasho tangu jana.
Jirani.
Majirani wanatembea na mipasho tangu jana. Wewe timu kubwa unautaka ukubwa Afrika, bado jezi yako unaweka mipasho. Wewe ushaona kuna timu ya Ulaya kubwa inaweka mipasho, baada ya kuweka kitu cha matangazo, baada ya kuweka kitu cha matangazo kikulete hela, wewe unaweka mipasho. Sasa hivi hata timu ndogo Mtibwa hawezi kufanya kitu hicho. Jezi akiweka nini mataweka logo ya hela. Wewe unaweka logo ya mipasho.
Sasa si ile mlisepa?
Nasema hivi inahusiana nini na kusepa na kwenye jezi?
Mliota
Maka ile jezi uweke matangazo, unaweka mipasho. Timu kubwa bado uko kwenye mipasho. Kama vile yani nasema zile nguo zile jezi walizotengeneza safari hii, zile ni special kwa kuvaa kina mama jikoni wanapika. Wanavaa kina mama jikoni wanapika. Huyu kapika kuku, kwa mfano zile nyumba za kupanga, huyu kapika kuku, huyu kapika mchicha, huyu kapika mlenda, mwingine anataka kumsema mwenzie. Ndio zile za mipasho. Yaani mipasho, mipasho, hamna kitu.
kweli kabisa.
Jezi hata mvuto hazina rafiki yangu. Kuna mmoja wa Mtanga nimekuja hapa asubuhi, napita hapa asubuhi.
Madevu ya Yanga.
Madevu huyo madevu kavaa nguo hata mwenyewe anatamba hata nguo nimemuuliza hivi wewe una akili kweli? Una akili timamu? Ha? Hata huyo mkwe wangu nasema huyo mkwe wangu ambaye make mke wake atakuwa kama mtoto. Mkwe wangu niseme. Kakulusa hata uvai hii kitu. Ndio yaani kakulusa yaani nasema hivi anatoka nyumbani kwake mkewe kabisa anamwambia umependeza.
Sasa si mtoko ule, sio jezi, unajua mtoko ule. Amevaa mtoko.
Kamwambia neno hilo. Yaani kamwambia neno hilo umependeza kuvaa ile nani? Ile pauka jezi kabla haijafuliwa ilishapauka yenyewe. Yaani haijafuliwa imeshapauka. Sasa hiyo jezi rafiki yangu.
Mzee Malinyi.
Si umemwona alivyovaa hapa rangi yake hukuona?
Wewe hujaona jezi na 90 hapa kwenye Afrika pale kuna namba 90.
Nasema hivi, si umemwona alivaa hapa kavaa?
Mimi nimemuona na nimefanya naye mahojiano.
Sasa ile jezi rangi yake si kama imefuliwa mara 50 ile ilivyo ule mpauko. Jezi ing'ai, haina mvuto.
Wamekwisha.
Na hapa imeandikwa walisepa tarehe 8 mwezi wa 3 2025.
Nasema hivi wamekwisha kwa mipasho. Kwenye jezi unaweka mipasho. Wewe unaweza kuweka mipasho.
Kumbukumbu yao. Alafu anasema kile kiatu chako.
Nasema hivi. Yaani safari hii nasema hivi safari hii wamemtia hasara mwandaji wa jezi.
Kile kiatu chako kile walichokiweka.
Na kama alioandaa jezi pengine ndio hivyo, kwa sababu yeye kisha walipa hela wale jamaa. Sasa yeye kama aliandaa vile kwamba anaandaa pale kwa ubunifu wa hali ya chini, alafu anakwenda kupata hela nyingi, kala hasara. Mimi namuonea huruma sana.
Mzee Mwaipa.
Namuonea huruma. Yaani jezi walizotangaza jana za kuvaa watu za mtoko, yani afadhali ile ya mazoezi wawape watu wauze. Ile ya mazoezi. Afadhali kidogo hata ile ya mazoezi ndio waiweke sokoni ili watu. Ya afadhali hata ile ya mazoezi waiweke sokoni. Sawa sawa, watu kidogo wanaweza wasiwapige kelele sana. Lakini hizi wapi?
Hizi ambazo zinasambaa mitaani.
Wasubiri uzi. Wasubiri uzi unaovaliwa na Liverpool, uzi unaovaliwa na Manchester United, uzi unaovaliwa na Real Madrid, uzi unaovaliwa na Arsenal, Ajax, Bayern Munich, sawa sawa, Chelsea, Man City, unasikia? Yaani ni uzi zile ambazo kali, kali kupita kiasi, kali. Yaani hata siku ya sikukuu unaweza ukavaa.
Uzi upi unaosemea huu ambao umevuja?
Uvuje wapi? Kwani kuvuja tatizo?
Kwani hizi zinazoonekana ni za kina nani?
Kuvuja tatizo. Huyu yule ni muhuni tukatafuta huko marangi rangi fulani kaiweka pale. Unajua sasa watu wana edit. Watu wana edit. Na mimi nasema tu, niseme tu Jeriut, klabu yetu ya Simba, viongozi wa klabu ya Simba, sawa sawa na mwekezaji. Akipatikana huyu jamaa ashtakiwe.
Huyu aliyepiga picha.
Aliyopiga picha na kuidhalilisha ile jezi ashtakiwe. Kama atakuwa ni mchambuzi, ili atakapokwenda gerezani akipigwa bakola kule, akirudi atakuwa na adabu.
Kwani shida imetokea wapi? Watu wamepiga picha na kusema ya kwamba jezi zenu zimevuja, ndo hizi.
Picha unapiga wapi?
Mashabiki wengi wa Simba wanasema kama ndo hizi.
Picha unapiga ile jezi ulivyoiona mtu kapigia chini. Kaiweka chini ya nani, kaipigia chini. Wewe brand unaweza kuja kuipigia chini jezi? Sio kwenye sakafu kama ile brand kama ile.
Sasa watu wanapiga picha ni mradi zisionekane.
Nasema hivi, unapigia pale chini, atafutwa huyo mtu kwa gharama yoyote ile. Tutamlipia kumfunga kwa gharama yoyote ile. Kwa gharama yoyote ile.
Kwa zile ni jezi zenu.
Na sio jezi zetu, lakini ile brand ulioweka pale. Si kuna zile nembo ulizoweka. Sisi tunalia na nembo yetu. Nyekundu ziko nyingi, ile nembo aliyoweka pale. Tunasema hivi, atafutwe, atafutwe.
Ile ya Betway ile. Na Jairut na Diadora.
Kwa gharama yoyote ile. Kwa gharama yoyote ile. Kwa gharama yoyote ile. We unafanya mchezo jezi kutengenezwa na kampuni kubwa Dia Dola. Dia Dola, na huenda pengine nilichokwambia, pengine mwekeza, pengine huyu mdhamini watu wengi tu hawajui. Mdhamini kuchelewa ratiba za Cristiano Ronaldo. Ratiba za Cristiano Ronaldo siku ya uzinduzi yuko hapa kama waelewi. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo yuko hapa anakuja kwenye uzinduzi wa jezi.
Jezi za mnyama.
Nakwambia sasa Dia Dola ndo katengeneza. Kwani Dia Dola amdhamini Cristiano Ronaldo? Ronaldo hana matangazo? Kwani utashangaa kuja hapa? Kama tajiri yake amemwambia twende.
Njoo Afrika.
Njoo Afrika, kitakwenda kuzinduliwa kitu chenye nembo yangu. Kwani hilo kosa? Nafikiri ndio hiyo pengine ratiba za yule mwamba kule. Ratiba za yule mwamba, pengine ratiba zake za kuja Afrika tarehe hizo. Ndio maana imesogezwa mbele. Sasa watu hawajui tu. Jezi inakuja kuzinduliwa na Cristiano Ronaldo. Mchezaji nasema anakuja, yani kodi inakuja kuzinduliwa na mchezaji bora duniani.
Hizo kodi watu hawajui.
Mchezaji aliyochukua bali ndio mara nyingi duniani. Huoni kama sasa hivi, huoni ni kitu cha hatari hicho? Huoni kama kitu cha hatari hicho? Timu gani ya Afrika hapa? Timu gani ya Afrika hapa hata kina Mamelodi imekuja kuzindua jezi za mtu kama yule? Sasa ndio ujue Simba kubwa kaka. Wasijifananishe watu na Simba. Wajua watu wanataka kujifananisha, wanataka kujifananisha. Kwanza waangalie mijezi yao waliotengeneza. Wao hawawezi kufanya kitu mpaka waihusishe Simba ili pengine ndio wauze kitu. Safari tumewanyima kwenye usajili. Tumekuwa kimya sana. Sisi tumefanya usajili wa taratibu kimya, wa bila mashindano, wa bila makelele. Wamekosa kiki. Wakaenda waende kutafutia kiki hiyo ya kwenda kuweka mipasho kwenye jezi. Sasa mimi nasema timu kubwa rafiki yangu, bado watasubiri sana. Watasubiri za Simba kubwa tu Afrika. Sisi sasa hivi tunachofikiria kaka. Hapa tunachofikiria. Hapa haizidi miaka mitatu tunachukua ndoo ya Afrika. Yaani hapa tunasema kwa uwekezaji huu ndio tunachofikiria sisi.
Champions League.
Sisi hatufikiri mipasho rafiki yangu. Ukianza kukaa unafikiria mipasho, maana tayari umeferi. Umeferi. Nakaje mipasho? Na kaka mipasho umeferi, mara uweke matangazo barabarani, mara sio hivi. Sisi tumewafunga wao, unasikia? Tumewafunga wao mfululizo mara 7. Tumewafunga wao goli 6 tangu mwaka huo 79 78 hatujaweka matangazo hata siku moja. Ule ni ushamba tu. Ule ni ushamba, waache ushamba jamaa zetu utopolo, waache ushamba. Utopolo waache ushamba.
Wao kila kitu kuigaiga tu, kuigaiga tu. Watafute viongozi wenye ubunifu. Watafute viongozi wenye ubunifu, sio viongozi wa kuiga vitu. Kwenye usajili safari tumewazimikia. Tumefanya scout yetu kimya kimya. Kwenye kodi, unasikia? Kwenye kodi kimya kimya, sasa waelewi. Yaani hapo wanahangaika mara watafute jezi nyekundu, hata ile kupiga picha ile. Ile wametafuta tu kwa hawajui ukimya, ukimya una nini?
Bwana Mzee Malinyi, nimalize na hili kwa upande wako.
Naam.
Kitendo cha Simba kuwaheshimu marejendari, nikiwa na maana ya John Raphael Bocco, lakini pia vile vile kitendo cha Simba kwenda kumheshimu mtu kama Jonas Mkude kwa muda mrefu aliyotumikia ndani ya klabu ya soka ya Simba.
Ya.
Hii inawapa faraja kiasi gani kuona ya kwamba wachezaji wanaokuwa wanacheza ndani ya klabu ya soka ya Simba wanaendelea kuthaminiwa kwa mchango waliokuwa nao, lakini sio kuthaminiwa tu peke yake, wanaendelea kupewa heshima kwa mchango mkubwa waliokuwa wakiufanya ndani ya Simba Sports Club.
Ndio. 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 Timu yote kubwa duniani. Nimekwambia timu yote kubwa duniani. Sawa? Narudia. Timu yoyote kubwa duniani hainaga mipasho. Mambo kama hayo ni wao watu wa mipasho. Sawa sawa. Timu yote kubwa duniani lazima imuheshimu mchezaji wake. Aliyeletea mafanikio klabu. Hata kama alitoka kwenda klabu nyingine, lakini bado heshima yake pale itakuwa ni kubwa. Sawa. Jonathan Mkude tumetoka naye chini kwenye timu B. Sawa? Na amekuja amecheza pale karibu ni miaka 13 nafikiri. Haipungui 13. Sawa, na amecheza kwa mafanikio makubwa. Na ndio maana hata siku ile, sawa, tuliomwambia kwamba tunaomba aje tumuage tu. Sawa, tumuage na tumkabidhi jezi yake. Lakini wahuni wakakataa kwa sababu ya udogo wa timu. Udogo wa timu. Ingekuwa timu kubwa kwa sababu ya kwenda kumwaga bana, nenda kwa kuaga, sio kwenda kuaga tu. Sawa, lakini kwa sababu ya udogo wa timu na umbumbumbu wao wakafanya vile. Sasa Simba ni hapo ndio ujue kwamba Simba ni kubwa. Marijenti wao inawaleta hapa ili kwenye hiyo siku ya Simba Day, sawa sawa, kuja kuisherehesha sherehe yao. Tuwe nao pamoja, kuilipua, tuwe nayo pamoja. Makele ni sherehe, ni furaha yetu siku hiyo. Sawa sawa, tuendelee kusherehekea pamoja. Wote ni Simba. Sisi tunajua Jonathan Mkude ni Simba, John Bocco Rafael ni Simba. Ukimkata hapo, ukimpasua moyo wake Simba.
Mohamed Hussein Tshabalala
Hata huyo ni Simba, ila tu wakala wake njaa, 13% ndio imemponza. Njaa 13%.
au pension?
Hapana, 13% ya wakala. Huyu wakala Carlos njaa. Huyu wakala njaa. Alichofanya kumpeleka Yanga kumshawishi huyu sana kwamba kwa sababu apata 13%, kwa sababu anajua akisaini kule ile 13% hawezi kupata. Salishapataga huko. Kwa hiyo kaleta njaa. Sasa mawakala njaa njaa hawa watasumbua. Tunawaomba tu viongozi wa klabu ya Simba, mawakala kama njaa njaa wachezaji wao waachane nao tu. Tutafute mawakala wale ambao wenye uelewa na wenye weledi. Simba ni timu kubwa Afrika. Tuna malengo ya mbali. Sawa? Hatuhitaji kuona mkataba ukaribia kuisha basi malumbano malumbano, wakala hata huku mara huku hata njaa mara hatutaki. Sisi tunafikiria kuchukua klabu bingwa kaka. Tunafikiria kuchukua shirikisho. Ndio matarajio yetu.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Simba na wale wanaoivujisha jezi za Simba na kuzinadi ya kwamba ndizo jezi za msimu ujao, unawaambia nini?
Bado narudia. Mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Mo. Sawa sawa. Viongozi wa klabu ya Simba waliokuwa madarakani sasa hivi, sawa? Sasa hivi na mwandaaji wa jezi Jut na sisi wenyewe mashabiki na wanachama tunasema hivi, agizo tunalolitoa, yule mtu aliyochafua ile brand pale atafutwe kwa gharama yoyote ile, kwa gharama yoyote ile apelekwe mahakamani, na akifika kutaki faini akachezee mvua kwanza, aende akalitumikia taifa gerezani. Itakuwa hiyo itakuwa ni heshima. Lakini wakimwacha hivi watazidi kuichezea brand, watazidi kuichezea brand, sio kuiweka chini namna ile. Sawa, atafutwe kwa gharama yoyote.
Mimi
Kama atakuwa ni mchambuzi, basi akakione cha moto, akakiona
akachambua akiwa gerezani.
akachambue kwa vidume kama yeye mchambuzi, na yeye akachambuliwe. Aende gerezani akakutana na wenzio akamchambue, akakutana na wenzio akamchambue vidume huko.
Bwana, mimi niweke nukta hapo, nikushukuru sana Mzee Malinyi.
Asante sana, karibu sana.
Neno lako moja kwa familia uliyoiacha nyumbani.
Nawatakia kila la heri, mapumziko. Sasa hivi vyuo vingine vyuo vimeshaanza kufungwa, na hizi shule zinafikiri Ijumaa zinafungwa. Kwa hiyo nawatakia kila la heri wanaporudi nyumbani, wawe na mapumziko mema, sawa, kwa sababu wanarudi nyumbani, haina shida.
Mpe hai mama mtu hapo na jina lake bro.
Na
Mpe hai mama mtu na jina lake.
Mama Ozili hai.